Asante, asante sana. Karibu sana mtazamaji unayenitazama. Ni wakati mwingine mzuri sana ambao Mungu ametujalia kuweza kuona mchana na siku nyingine nzuri tu tukiwa katika harakati za Krismasi, harakati za watu kujifurahisha, kwenda manyumbani, kujiandaa na kufurahia na wale wengine. Na kusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie karibu sana kwenye kipindi hiki, kipindi cha neno, kipindi ambacho kinajenga moyo wa undani, kinajenga imani, kinafanya mtu kumtumainia Mungu, kinafanya ya kwamba hauko peke yako, kunaye yule unaweza muita. Acha nikwambie mtazamaji, tunaweza kuwa tunawatumainia, unaweza kuwa umebahatika, uko na watu wako na pesa, watu wako na mali, watu wako wanakaa vizuri, na unaona ya kwamba wakati mwingine ukiwa kwa shida, ukiwaita wanakusaidianga. Lakini wacha nikwambie, rafiki mzuri ni Mungu, rafiki wa karibu. Wanadamu huchoka, na wanadamu wakichoka wanakuacha. Nyakati hizi na wakati huu mzuri wa watu kwenda kukutana Krismasi, usije ukasahau rafiki wako na Mungu, ubebwe na kile watu wanaenda kufanya. Kwa sababu hata saa hizi tukiangalia mabarabara zetu zenye zinatoka Nairobi zimejaa, majamu yamejaa, mambo mengi yamejaa. Lakini ningependa nikuhimize, nikuambia kwamba ukiwa katika hiyo hali na safari unazoenda, usisahau ya kwamba aliye mzuri na rafiki wa karibu ni Mungu pekee, hakuna mwingine. Yule unaweza muita ukiwa kwenye kitanda umengojeka na anakujibu. Mwanadamu wacha, anaweza kukuja alafu akiangalia aone uponi anakutoroka, unaachwa kwa hospitali peke yako. Hiyo ni kitu kimoja na ningependa nikuambie. Kwa hivyo ni vizuri hata wakati huu wa sikukuu na wakati tuna harakati nyingi sana, akili zetu zote zinakumbuka watu wetu nyumbani, nini tutakula, tutavaa aje. Usisahau ya kwamba urafiki wako na Mungu ni wa maana sana, na ni wa maana hata kuliko wa wanadamu. Kwa sababu siku utakayezikwa kwenye kaburi, Mungu yeye ndiye anajua pahali huko. Na hata kama tunasemanga roho imeenda, yeye Mungu anajuanga roho imeenda wapi. Mwanadamu akishaona umekufa, zako na yeye zimeisha. Kwa hivyo ni vizuri kuwa rafiki yako zaidi awe Mungu. Nyakati hizi za harakati ya sikukuu, watu wengi wanajisahau. Wanajisahau, wanasahau kama ya kwamba kunaye rafiki ambaye hatumuoni, lakini kwa imani yupo nasi, anaitwa Mungu. Afadhali akuwe huyo. Nyakati hizi mkiangalia ni nyakati zingine ngumu sana. Mabarabara yamejaa jam, gari hasiendi, watu wamejaa, wengine wanacheza mpira kwa barabara. Lakini katika hiyo hali ningependa nikwambie ya kwamba usisahau ya kwamba rafiki yako anafaa kuwa Mungu, na uwe na wakati na yeye, na uwe na wakati na yeye, na njia zake usiache, wacha zikue katika kinywa chako. Mawazo yako hata kama unacheza mpira, ujue ya kwamba Mungu ndiye rafiki yako. Kuna wakati mmoja Ayubu aliachwa na watu wake na mke wake akachoka na yeye. Alipoachwa, marafiki wake wakaanza kumjaji wakisema ya kwamba inaonekana ugonjwa Ayubu amengojeka ni wa dhambi, ametenda dhambi. Na hawakuwa wanamuelezea ya kwamba enenda umtafute Mungu, utubu dhambi, ugonjwa wako utapona. Nataka nikwambie ya kwamba anayeweza kukua hawezi kukuacha ni Mungu, hata kama uko mgonjwa. Rafiki yangu moja siku moja alinipa story. Akanihadithia akasema ya kwamba alipata ajali wakati walikuwa wanaoana na mke wake, alikuwa mzima. Na siku moja akitoka estate akielekea town alipata ajali. Alipopata ajali miguu yake yote ilifunjika. Na ilipofunjika alipelekwa Kenyatta. Kupelekwa Kenyatta, mke wake alipoenda kumwangalia, na walikuwa wamezaa watoto wawili. Alienda akamwangalia siku ya kwanza, akakaa akakuja wiki ya pili, na wiki ya tatu hakuonekana. Alienda akiendanga. Kwa sababu nini? Aliangalia akaona mume wake hakuna siku miguu itarudi, hakuna siku ataweza kutoka akamtafutie.
Ningependa nikuhimize tu, rafiki wa karibu na rafiki wako ni Mungu. Hiyo ni hali na ni kitu nataka kukutia moyo nyakati hizi za Krismasi. Watu wote akili zao zote zimeangalia vile watakula sikukuu. Lakini ningependa nikuambia ya kwamba afadhali usimwache Mungu. Afadhali ukae kwa Mungu na uwe rafiki nzuri na Mungu. Fuata maagizo yake, usitende dhambi. Juzi tumewahimiza hapa ya kwamba ni nyakati na ni msimu wa Krismasi ambapo watu wengi sijui ni Yesu wanasherehekea ama wanafurahia nani? Ni walevi, wavuta bangi, wanafanya usherati na yale mambo mengine. Christmas haifanywi hivyo. Sidhani kama hivyo ndivyo Biblia imeandika. Mwana wa Mungu azaliwe, na akizaliwa tunasema ya kwamba ni mwana wa Mungu, anazaliwa kama hatujijui sisi ni walevi. Anazaliwa kama ni usherati tunafanya. Anazaliwa kama ni dhambi tunafanya. Tunatoa kafara kwa mamiungu ambazo sio yule aliyezaliwa. Watu wengi saa hii, ndugu yangu naye nitazama na dada yangu, wanaelekea katika harakati za kufanya kafara za miungu wa kabila zao. Miungu za kabila zao ndio zinatolewa kafara na wanasema ya kwamba wanasherehekea Krismasi. Mimi nakataa. Yesu aliposaliwa, hakuna kile kilifanywa cha ukabila. Wewe unakimbia nyumbani, kuna ng'ombe na mbuzi zimetolewa na zote ni kutolewa kafara za miungu, lakini si mwana wa Mungu. Na hizo kafara zinaambatana na pombe, hizo sio za mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu alizaliwa, na kuzaliwa kwake Biblia inasema ya kwamba ufalme na mamlaka uko katika mabega. Yeye ni wa amani. Pahali popote panafanywa usherati na pahali popote panafanywa dhambi yoyote haina amani, lakini ni mateso. Hiyo ni miungu ya wanadamu, wanajitolea kufanya vitu zao. Kwa hivyo yangu ni hiyo, ni himizo na kuhimiza tunapoendelea na neno. Kichwa changu cha neno leo nataka kuongelea kuhusu upofu wa kiroho. Neno ambalo Mungu amenibariki nalo na nataka kulizungumzia ni upofu wa kiroho. Mtazamaji unayenitazama, unaamini na mimi ya kwamba kuna upofu wa kiroho, kuna kutoona kiroho? Unaaminiana na mimi? Nataka leo tusome hayo maandiko na tuongee mambo mengi kuhusu upofu wa kiroho, kwa sababu watu wengi wamepotoka. Na kupotoka kwenye wamepotoka ni kwa sababu macho yao ya kiroho yamefunikwa na hayaoni. Macho yanaoona ni ile inatafuta pesa, macho yanaoona ni ile inavaa nguo na inakula, wanaangalia chakula mzuri, wale wanatafuta vitu mzuri zinazoonekana na macho ya kimwili. Nataka nizungumzie kuhusu macho ya kiroho, upofu unaopata wale watu wameokoka na wale watu wanapenda Mungu lakini hawaoni. Ambatana na mimi na utaamini ya kwamba kuna upofu wa kiroho. Katika Biblia ambayo tutaanza nayo ni kwamba Hosea 4 mstari wa 6 inazungumza jambo moja ambalo limebeba ujumbe wangu wote, hata kama tutasoma mistari nyingine, hata kama tutasoma mengine na yale Roho atatuwezesha, lakini kuna kitu Hosea anasema. Anasema ya kwamba 4 mstari wa 6 inasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Huyo ni mtumishi wa Mungu, kupitia kwa Roho wa Mungu aliandika maneno haya alipoona vile watu wanapotea kwa kutojua, kwa kutofuata maagizo ya Mungu ambayo yameandikwa kwenye Biblia, kwa kutoenenda na vile Mungu anataka. Hapo ndipo upofu wa kiroho unaanza, ndugu yangu na dada yangu unayenitazama. Na leo nataka tuyazungumzie ni watu wa aina gani, kumeendelea namna gani. Tunahubiriwa, tunaona yale mambo yanatendeka, lakini macho yetu yamefunikika, macho yetu hayaoni, macho yetu hayatazami, hatuna macho ya kuona kile Mungu anasema. Katika kipindi Ama katika mtandao huu nimehubiri maneno ya kwamba Mungu anatuita tusemezane. Na nikazungumza, kama unanifuata vizuri, kuna injili ambayo nimelihubiri ya kwamba njooni tusemezane. Kwa nini Mungu anatuita na anatukumbusha? Ni kwa sababu anaona upotofu unaofanyika kwa watu. Watu wameinua vitu vyao kana kwamba hizo ndizo Mungu, na watu wamezifuata sana. Watu wamefanya vitu vyao na watu wanavyoangalia wanaona kama hizi ndizo zinazoenda mzuri. Ndugu yangu unatazama na dada yangu, kuna upofu ambao umekumba watu. Watu wameinua vitu vyao vya kuunda vya kawaida ambavyo mwenye kuzianzilisha ni yule mpotofu anaitwa adui yetu. Hekima inayopatikana na inayofuatia hayo mambo ni hekima ya kishetani, na wanazifuatilia sana. Ni kwa sababu utakapojua vile Mungu hufanya kazi na vile shetani hufanya kazi, utaelewa chenye nakizungumzia. Chenye nakizungumzia. Watu wameinua wanaume kuoana kwa wanaume na wameifuatilia, ni kwa sababu ukiingia unatajirika, ukiingia unapata chochote unakitaka cha dunia. Watu wameinua mambo ya wanawake kuoana kwa wanawake, ni kwa sababu mwenye kuianzilisha ni shetani na mamlaka ya dunia hii yanayo. Ukiingia unatajirika. Watu wamefuatilia na wanaipenda, lakini ukweli ni huu: tuna macho hatuoni, tuna masikio hatusikii. Akili zetu tunazo na hazifikirii. Biblia, Yesu siku moja amewaona watumishi wake, watu wake, Mafarisayo na Masadukayo, waandishi wa sheria, watu wamesoma, lakini kuna kitu ambacho wamepungukiwa nacho, macho ya kiroho na kuelewa kile Yesu anakisema. Maandiko katika Marko inazungumza kitu kimoja. Nataka nizungumze na wewe, nikusomea maandiko. Marko 8 mstari wa 18 inazungumza, inasema hivi: Yesu aliwauliza maneno maswali fulani. Biblia inasema ya kwamba mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Kuna vitu tatu zinatajwa na mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu, huyu si ati, yani vile Yesu alisema. Anazungumzia kuhusu macho, anazungumzia kuhusu akili zetu, anazungumzia kuhusu masikio. Ndugu yangu, katika kiroho kuna hizi vitu zote. Kuna macho, kuna masikio na kuna akili za kiroho. Kuna akili ya mwili ambayo inafikiria vile nitashiba, inafikiria vile utafaa vizuri, inafikiria vile unaweza pata mashamba mazuri. Hayo sio macho ya kiroho na si akili ya mwili. Hiyo ni macho ya mwili. Macho ya kiroho utafikiria kwanza ushirika wako. Utaona njia unayoenda na Mungu wako kama inafaa. Utasikiliza sauti ya Mungu kwenye Biblia, kwenye wahubiri, watumishi wa Mungu, usikilize. Nayo akili itafakari kana kwamba vile Mungu anazungumza kwenye maandiko, kwa sababu Biblia hii ndiyo kioo. Tunaposoma Biblia tutamuelewa Mungu. Tunaposoma Biblia tutajua Roho wa Mungu anataka tufanye nini, kwa sababu huyo ndio tuliachiwa na Yesu. Yesu hakutuacha bure. Alisema ya kwamba kwa sababu dunia imejaa uovu, mimi mwana wa Mungu ninapotoka sitawaacha bure, bali nitawaachia msaidizi, naye ndiye Roho Mtakatifu. Nataka uelewe hapa, Roho Mtakatifu hakuja kujenga mili ya kawaida. Roho Mtakatifu alikuja kujenga mili ya kiroho kwa wale walimwamini Yesu Mwokozi na mkombozi wa maisha yao. Na hapa ndipo nataka tuzungumzie. Watu wengi wameokoka na wafanyishi imani yao kazi, wamepotoka kimacho. Wale watu wanaenda makanisa ya wale watu wametengeneza vitu vyao, kama kile nimekuambia, wanaume kuoana kwa wanaume. Unajua wako na kanisa. Unajua wanakutana na wanaomba. Wale wanawake wana makanisa kama South Africa yamejaa wanawake wanaoana wanawake kwa wanawake na wana makanisa. Swali ni moja, swali ni moja.
Wewe unaenda hapo na wewe unajijua, hata uangalii macho yako. Mwanaume na mwanaume wanapelekananga wapi? Mandevu na mandevu zinapelekana wapi? Viuno kwa viuno zitaelekana wapi? Haziwezi endanisha. Macho yetu ya kiroho yanaona, lakini hayaoni, yamefunikwa. Masikio yetu yanasikia, hatusikii. Yesu anawauliza ya kwamba nilipovunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Majibu yao ni mazuri sana, lakini kutendaji uko namna gani? Nataka kuzungumzia hapo. Hauoni njia tunaenda ni kupotea, tunapotea. Tumekeuka maumbile ya Mungu na kuenda na njia zingine. Tumekeuka kile Mungu alikiumba na tunafanya mambo mengine. Injili inasema ya kwamba na tumwabudu Mungu wa Mungu pekee aliyeumba mbingu na nchi. Tumjue huyo. Huyu Mungu mwingine ambaye inasemekana anaweza kusababisha mwanaume na mwanaume wa huyu ni Mungu mgani? Alionekana wapi? Upotofu wa kiroho. Na Hosea amesema ya kwamba kwa sababu ya kukataa maarifa. Maarifa ni magani? Roho wa Mungu ni mwalimu, anatufundisha. Ndiposa sisi wanadamu tunapotea. Yesu amewaona, anawauliza na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua mikate mingapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Majibu ni mazuri, lakini matendo inakaa namna gani? Akawaambia hamjafahamu bado. Yaani kuna kupotea kwa kiroho ambapo tunaona matendo ya Yesu lakini bado hatuoni kama ni Yesu. Tunaona kile Yesu amekifanya hatukioni kama ni yeye. Upotofu wa kumuona mwana wa Mungu kama si tuko na yeye lakini hatuoni kama ni yeye. Ndugu yangu na dada yangu, tunaelekea wapi? Dunia inakaribia kuisha. Na kama inakaribia kuisha, kwa nini unakubali kumezwa na dunia? Nataka nizungumze upofu huu ya kwamba kuna mambo mengi yanafanyika na watu wanaohubiri injili hii lakini wanaitumia vibaya. Kumetokea mchungaji ambaye anasema ya kwamba unapotuma pesa zako kwa M-Pesa atakuambia kana kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Biblia imeandika wapi ya kwamba wakati utatuma pesa mingi utatabiriwa ya kwamba umeandikwa katika kitabu cha uzima? Kuna wengine saa hii katika mitandao ati wewe umekuwa mvivu sana, lazima utumane pesa ndio uombewe maombi marefu. Oh, ndugu yangu na dada yangu, upofu, upotofu wa kiroho umepotea. Tunaelekea wapi dunia hii? Biblia inasema ya kwamba na tunapomsikia Mungu na tumuombe akiwa mbinguni anasikia. Hajasema tutume pesa. Shida zetu Mungu huzitoa katika hali ya kutenda vizuri, lakini si kununua vifagio, si kununua vipande vya sabuni. Sasa kipande si ni ile tu inatengenezwa jameni, mnajua. Kwa nini tunapotea tukiona? Wewe unataka kununua shamba, unaambiwa ukachukue mchanga uombewe katika State House. State House iliisha, hakuna shamba ya kununuliwa. Kwa nini unapotea? Ati unaenda State House uchune mchanga ndio ununue plot hapo. Ukweli ni huu. Kenya yetu, kwani kuna State House nyingine itajengwa ndio uuziwe hapo? Biblia inasema ya kwamba tuwe na hekima ya kiroho. Tunaweza kuwa na hekima ya kiroho ili tusidanganyike. Kwa nini tunapotea? Tunapotea. Watu wamepotelea kwa kuambiwa nitakuambia ni nani alikuroga. Alafu akikuroga solution ni nini? Ulirogwa tu. Siku Yesu alikuwa anawaponya watu wakati anahubiri, alisema mtu mmoja fulani aliroga mtu. Kuna siku alitoa unabii akaambia watu mlirogwa na fulani. Yesu alikuwa anaponya mtu pasipo kuuliza.
Yesu alikuwa anaponya mtu pasipo kuuliza alirogwa na nani. Yesu alikuwa anaponya mtu pasipo kuuliza uliangukia wapi. Yesu alikuwa anaponya mtu bure bila kumuuliza. Huu nabii ya kwamba njooni niwaambie ni nani aliyo, na unakosanyishwa na jamii yako, unakosanyishwa na watu wako, yaani wale watu wa karibu na wewe, mchawi ama mganga ndiye uhakikishe ya kwamba hamuelewani, kwa sababu anaendanga anasema ya kwamba ulirogwa na nyanya yako one, kwa sababu nyanya ni mzee na macho yakiangaliwa yanaonekana si mazuri. Hawasemangi umerogwa na sister, sister kona afya, wale wamezeeka zeeka, watu wako na hekima, anawakusanyisha nao ndio ukose ufahamu. Yeah? Biblia inakataa, inasema ya kwamba na tumwabudu Mungu pekee. Yesu akasema ya kwamba mimi ndimi njia, ukweli na uzima, atakaye nifuata ataangamia. Wewe unafuata Yesu mgani? Yesu wa vifagio ni mgani? Yesu wa sabuni ni mgani? Yesu wa kuchuna mchanga ukaombewe, udanganywe, ukanunue plot pahali hauwezi ipata. State House huwezi pata plot. Watu wananunua, chukua mchanga wanapeleka. Kupotea kwa kiroho, una macho hauoni. Biblia ndiyo kioo, hutaki kusoma Biblia. Biblia ndiyo kioo yetu, na tutakapoisoma tutamuelewa Mungu anataka namna gani. Mambo ya uponyaji. Ati ili uombewe upone lazima uambewe ukalete kitu fulani. Ndugu yangu, mbona tunapotea? Dada yangu, mbona tunapotea? Unapoteza mali yako nyingi na vitu ambazo sio zile Mungu alitaka. Nataka nikupe historia moja ambayo imeandikwa katika Biblia. Mama moja aliyekuwa anatokwa na damu alikataa na macho yake yakakuwa imefungwa. Nataka unisikize vizuri, na hayo ni maandiko yameandikwa. Nataka kukusimulia tu nikwambie, huyu mwanamke alisikia kulikuwa na Yesu ala Nazareti, lakini kwa sababu ya kuwa hakuwa anataka Yesu wa Nazareti, kitu cha kwanza alichofanya alitaka kutumia mali yake, kwa sababu aliona akienda kwa waganga, akienda kwa madaktari, ugonjwa aliokuwa nao kutoka damu utapona. Lakini Biblia inasema nini? Baada ya kuharibu mali yake yote, Biblia inasema ya kwamba akamsikia Yesu anaenda mahali alikuwa akienda kumponya mwana mtoto wa mkubwa fulani alikuwa amengojeka. Unajua, akasema huyu nasikianga, which means alikuwa amesikia kitambo hata akiwa mgonjwa, lakini kwa sababu alikuwa anadhania waganga ndio watamtibu, mali yake yote iliishia kwa waganga, mali yake yote iliishia kwa madaktari. Lakini ugonjwa wa mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu ulikuwa ni Yesu Kristo angeuponya. Baada ya kuharibu vitu vyote, Biblia inasema ya kwamba aliposikia anapita Yesu, sana sana akipita watu walikuwa wengi, akasema na kwa sababu huyu nasikianga anaponya, leo nita-apply imani yangu. Akapenya kwa watu, akaguza upindo la nguo la Yesu, na Yesu mwenyewe akafeel ya kwamba kuna mtu amemshika. Na hapo hapo uponyaji ukaanza, akapona hapo hapo. Nataka nizungumzie nini? Upofu wa kiroho umeutushika wengi. Umetushika wengi. Tunahubiriwa hatuoni kama Yesu huyo ndio Yesu wa Nazareti. Tuna Yesu wetu tumetengeneza. Watu wako na Yesu wa kabila, Yesu wako na Yesu wa kidini, Yesu wako na Yesu wa vitu mingine mingi. Kwa sababu una pesa unatengeneza kitu yako, watu wanaiamini, ambapo huyo sio yule Yesu alikufa msalabani. Wewe uko na Yesu wako hakukufa msalabani, uko na Yesu wako hakufia watu wengine, ni wewe tu na hawezi kukomboa. Upofu na upotofu wa kiroho. Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Mara nyingi tunaona hapa wachungaji wengi wale ambao hawataki watu wa Mungu wahubiriwe ukweli, wanadanganya. Ukituma pesa yako ndio nitakueleza mambo yako. Yesu alitumiwa pesa ngapi ndio atuelezee tunafaa kukombolewa na tutubu dhambi? Mwana wa Mungu alitoa damu yake msalabani akafa ili wewe na mimi tukombolewe, tutoke katika hali ya utumwa. Yesu amekaa na Mafarisayo, amekaa na Masadukayo, amekaa na waandishi wa sheria, waandishi, amekaa na wasomi, lakini alipokuja na kuwaambia ukweli wa neno, wote walimuona kama si mtu.
Walimfananisha na mahali alizaliwa. Wacha nikuambie, sometimes usilinganishe na mtu mahali ametoka. Anaweza kuwa ametoka mahali pabaya, lakini kuna kitu kiko ndani yake, kitu cha maana, na Mungu anakuanga ameweka. Akiongea maneno ya hekima, anasema ya kwamba huyu si ni mwana wa Yusufu aliyekuwa fundi wa mbao, anavaa kuwa anapigilia mbao. Wacha nikuambie, usimpuuze. Ukiona yoyote analihubiri neno, msikize kwanza, mpe muda, kwa sababu anaweza kuwa na neno la kukusaidia. Pahali unaenda kuharibu pesa zako, ukose kwenda pale, akuambie ukweli ambao utakuweka huru. Uponyaji wa mwana wa Mungu hakuna siku umewahi tisha dururu. Amemkuta jamaa miaka 38 amelala kwenye kizima. Akamuuliza, unataka kupona? Swali lilikuwa unataka kupona? Akaanza story. Mara sina watu wa kunitupa kwenye maji. Nimekuambia watu wanaachanga watu. Tunapoanza nimekuambia nini? Ati ya kwamba aliye karibu sana na rafiki unaweza mfanya hata msimu huu wa Krismasi ni Yesu mwana wa Mungu. Hakuna mwingine. Watu wa jamaa huyu walienda wakamtupa kwenye kizima na akazidiwa na ugonjwa. Miaka ikaenda mpaka 38. Yesu alipokuja kumuona hakutaka kuuliza historia yake, kwa sababu historia yote ya maisha ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu, na Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu akamuona, hakuuliza wale wengine, akamuuliza unataka kupona? Jamaa akaanza story. Swali la Yesu halikuwa kitu kingine. Akamjibu unataka kupona? Jamaa akakuwa haishi, story zake hazikuwa zinaisha. Yesu akamwambia chukua gondoro lako na uende. Ndugu yangu, nataka nikuulize. Hapo maandiko haisemi Yesu kuna kitu aliitisha. Alimponya bure. Unajua ni kwa nini? Hakuna uponyaji wa kutoka kwa Mungu, hakuna muujiza wa kutoka kwa Mungu unaolipwa. Hauwezi lipika. Wacheni kupotea, upofu, upotofu wa kiroho. Tumepotea. Watu wametengeneza Yesu wao ambayo si yule alikufa msalabani, Yesu wa M-Pesa. Watu wametengeneza Yesu wa kuku. Ati huwezi kuombewa pasipo kutoa kuku. Watu wametengeneza Yesu wa mbuzi. Ati ugonjwa wako unahitaji mbuzi moja na ama mbuzi mbili, unahitaji kuku. Kwa nini tumepotea? Kwa nini tumepotea? Rudini kwenye njia. Hosea amesema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutojua, kwa kukosa maarifa. Tumrudie Mungu. Biblia hii ni mwalimu, itatufundisha tusipoteze mali yetu na waganga na wachawi na manabii ambao si manabii wametumwa na Mungu. Nabii aliyetumwa na Mungu, hata mkisoma kwa maandiko hakuna aliyeitisha, na aliyeitisha hakurudi, alikulwa na simba. Manabii wote wakitumwa na Mungu wanafikisha ujumbe na wanarudi. Hezekia ilipofikia kukufa alitumiwa nabii. Biblia inasema kwamba akaenda akamwambia, enda urekebishe njia zako, la sivyo utaku. Hakuna kitu aliitisha, akarudi. Huyu ni nabii mgani lazima akule kuku? Nabii mgani lazima akunywe damu? Hatuoni tunapotea. Nyakati na mzima huu wa Krismasi, nikimalizia, usikimbie nyumbani ukienda kukula kuku zimerukwarukwa na waganga. Usikimbie nyumbani ukikimbizana barabarani hapa, ukienda kurukaruka mbuzi zilianza kutibiwa na waganga, wiki mbili zimeisha, Krismasi ifike. Wacha kupotea kiroho. Kama unaenda hiyo na wewe umeokoka na unajua kwenyu wanafanyanga hivyo, si lazima ukule nyama ya huko kwenu. Si ununue nyama hapa njiani ukule na uachane na ile nyama, ambapo ile nyama imechanganyika. Ile nyama ni ya miungu zingine, sio ya Krismasi yenye tunasherehekea ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yetu. Yeah? Wewe unataka kwenda kushikana na watu wale ambao vitu vimefanyiwa vile vimefanyiwa, na ukifika huko lazima ufanye vile wanataka. Wewe dada yangu unayenitazama, ndugu yangu unayenitazama, acha kupotea, rudi kwenye maandiko. Biblia inasema ya kwamba tupate ufahamu wa maandiko ili tusipotee. Umetajirisha watu wengi sana wakikwambia wanakuombea na bado uko kwa shida. Una mbuzi, una ng'ombe, Una chochote. Nataka nikuambie, miungu za watu zinamaliza mali ya watu. Siku moja nitakupa hii chenye mimi nimekipitia. Miungu ya watu ama ya Wakamba, kwa sababu mimi ni Mkamba na najivunia kuwa Mkamba, lakini sijivunii kufuata mila. Najivunia kukuwa Mkamba kwa sababu Mungu aliona mimi ni vizuri nikue. But kuna kitu nataka nitakuambia. Miungu za watu zinamaliza mali ya watu. Miungu za watu zinafanya mioyo ya watu kupotea. Yangu ni kwamba turudi katika maandiko, tuache kupotea. Tusome Biblia tupate ufahamu, tuache kupotea, kwa sababu tukipotea tumepotea na hakuna siku tutarudi. Mungu akubariki na kutendee mema, kwa sababu wewe ni mema. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na nakuinua kwa sababu ya mpendwa nimemhubiria neno. Ulisema hili neno tulihubiri mahali popote, na kwa sababu umetupa nafasi kupitia kwa mtandao hii, Jehova, tulihubiri, naomba likamguze huyo dada anayelitazama, naomba likambariki huyo kijana, huyo mama, huyo mzee ambao Bwana anaweza kuwa anapitia haya mambo, amemaliza mali yake mingi kupitia kwa miungu ambao sio Mungu ule ambao Bwana tunamjua alikufa msalabani. Naomba ukangeuze moyo wake. Naomba ukanguze roho yake na ukambadilishe. Mfanye wa kusoma neno na kurudi katika neno hili, Jehova, uonekane ukifanya kazi ndani yake. Uinuliwe na uabudiwe, utukuzwe, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Hili neno Bwana ulisema halitaenda bure, na ninaomba ya kwamba ulifuate, likawaguse watu, likamguse mtu mahali na akaweze kugeuka na kubadilika, kwa kuwa wewe ni Mungu. Na ukifanya hayo yote Bwana, utukufu na sifa zinakurudia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Ubarikiwe sana na Bwana akutende mema. Shalom.